Baadhi ya wakazi wa Keko Machungwa wameshukuru serikali kuondolea kero ya barabara ya muda mrefu iliyokuwa ikiwasumbua na kusababisha magari katika mitaa yao kutokupitika kabisa, hasa nyakati za mvua.
Lakini katika ujenzi huu tunaomba hawa wanaokuwa wanajenga hizi fence basi wawasiliane na taasisi husika za kitaalamu kama TARURA ili kuwapa utaratibu wapi maji yanapita ili kutengeneza maeneo ya kupita maji.
Wakizungumza na Channel 10 wananchi hao wakati naibu katibu mkuu kutoka ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa anayeshughulikia miundombinu Mhandisi Rogatus Mativila alipofanya ziara katika ukaguzi eneo hilo korofi la muda mrefu.
Barabara hii kwa mara ya kwanza ilikuwa mbovu sana, yani hadi kwa kupita ni unapata tabu, lakini sasa hivi tunamshukuru Mama Samia ametutengenezea vizuri barabara ya zege, tunapita, alikuwa hamna tabu yoyote.
Kero yetu kubwa ni mifereji. Tunashukuru Mungu, barabara yetu nzuri tena sana. Kero yetu kubwa tunaomba tuwekwe mifereji, maji yanakuwa mengi sana sana, tunashindwa hata kupita.
Akizungumza na Channel 10, Mhandisi Mativila amesema barabara hiyo ilikuwa ipitiki kutokana kuwa mapito ya maji, kutokana na baadhi ya wamiliki wa majengo na viwanda kujenga kuta na kuziba mapito ya maji na kusababisha maji kujaa katika makazi ya wananchi, lakini pia kuharibu barabara iliyopo.
Angalia kwa mfano barabara hii ambayo ilikuwa sasa kama ni sehemu ya mkondo wa maji, lakini sasa wameijenga kwa zege na watu hapa walikuwa wanashindwa kabisa kupita, ilikuwa ni mateso makubwa kutembea hii sehemu ndogo, lakini wameweza kujenga kwa zege na kazi unavyoona barabara sasa inapitika vizuri. Na mpango uliopo ni kwamba ni kuendelea maeneo mengine yote, kwa sababu kila mwaka zinatengwa hizo fedha kuendelea kujenga maeneo yale yote korofi kwa viwango kama hivi, kama ilivyojengwa hapa. Kwa hiyo barabara hii yenyewe itaendelea kujengwa kama ambavyo imeelezwa kwenda kuconnect mpaka eneo la kule polisi ufundi. Ya.
Zaidi ambalo tunawaomba wananchi wa mitaa hii ni kuendelea kutunza maeneo haya hapa, lakini pia na wale ambao wameziba vipenyo vya maji. Kuna watu wengi maeneo mengi vipenyo vya maji ya mvua vimezibwa, kwa hiyo maji yanatiririka barabarani na sehemu nyingine yataharibu muundombinu huu ambao tumeujenga kwa gharama nyingi. Kwa hiyo niombe watu kwenye mazingira yao, kwenye nyumba zao hizi kwa mbele inapoishia barabara, basi wajitahidi na wao kuweka mazingira yao vizuri kwa kusakafia pamoja kuunga kwenye barabara.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na taasisi ya kuzuia na kupambana